Namna mpya katika maisha yangu. Leo hii ninatembea si kama kibaka, ninatembea kama mtumishi wa Bwana. Sema amen. Sema amina. Wako wapi akina mama wenye uchungu wanapoona watoto udenda unawatoka kwenye midomo, wamejidunga madawa ya kulevya, wanatembea wamelegea namna hii? Wakina mama wenye uchungu wako wapi watakaosema amina? Ninamshukuru sana Bwana Yesu, amenipatia neema kubwa sana, na siku ya leo nimefurahi sana kuonana na wainjilisti wengine. Sema amen. Nimeonana na Kamanda Edward Madison. Bwana asifiwe sana. Nimeonana na makamanda kutoka makanisa mbalimbali. Hii kitu imenipa furaha sana moyoni mwangu. Bwana asifiwe sana. Yaani kama wachawi huwa wanakutana, wanaweka vikao, wanaweka mikakati ili kukamata maisha ya watu. Ninatangaza siku ya leo, lazima watumishi wa Mungu tuungane kwa pamoja, tusimame tufanye vikao. Na ninasema siku ya leo tukifanya vikao lazima falme za giza ziende chini. Tukifanya vikao falme za giza zinakimbia. Tukifanya vikao watu wanafunguliwa. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, Yesu anatembea mahali hapa Manzese. Katika ulimwengu wa roho Yesu anatembea Manzese. Na ukisikia sauti yake, hebu paza sauti yako, sema amina, sema amina, sema amen. Sema amen. Unajua watu wengine tumetoka maisha mbali sana. Oh my God, my focus is not these guys. Sio watu hawa. Focus yangu ni wengine wengi ambao mnanisikiliza. Maisha yangu kabla sijaokoka nilikuwa kibaka mmoja tu niliyepoteza direction. Yaani taa zimezima mbele giza. Lakini nikakutana na Komando Manyota, Yesu Kristo. Yeye akiingiaga kwenye maisha ya mtu, haijalishi amepinda kiasi gani. Yaani yeye pekee ni jibu moja la maswali yote. Akiingia kwako, haina, yani haijalishi ni namna gani umepinda. Yeye ni mtaalamu wa kunyosha aliyopinda. Aliingiaga kwa aliyopinda nyongorota, akanyosha akanyoka. Leo hii tunamtangaza Yesu aliye hai. Sema amen. Juzi kati tu nimeonyesha picha wadogo zangu ambao ninahubiri nao injili. Nikasema hebu angalia picha zangu kabla sijaokoka. Wakaangalia picha zangu wakasema, hey, kaka ndo ulikuwa hivi. Hey, mbona ulikuwa mwovu sana? Mbona ulikuwa mbaya sana? Nikamwambia nyora, mnabati tu nimeokoka. Kabla sijaokoka mngekutana na mimi, hata msingenisalimia. Ningesema za saizi mngekimbia. Lakini siku ya leo nikisema za saizi utasema ndio. Haleluya, haleluya. Hii ni ishara moja na ni ya pekee ya kwamba Yesu anabadilisha. Haijalishi umeteswa kiasi gani, haijalishi umepinda kiasi gani, ukiangalia mbele yako huoni mpenyo. Nimekuja kutangaza Yesu Kristo pekee ni njia moja, ni njia moja na ya pekee. Yeye atakuwa mpenyo katika maisha yako, atabadilisha ubinti wako, atabadilisha ndoa yako. Ninatangaza leo, ukimpata Yesu watoto wako wako salama. Ukimpata Yesu ndoa yako iko salama. Huwa ninawashangaa watu wanasema mimi bebi wangu, anasema mimi mke wangu. Semaga mke wetu ama bebi wetu. Watu hawajanielewa. Yaani kama Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mume wako ni mume wa wote. Niulize mimi, tulikuwa hapo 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 tip top hapo, tunapiga injili ya Yesu. Kuna binti fulani akawa anazungumza, kumbe wa binti wanajiuza, akawa anazungumza na mmoja katikati yetu, akasema lakini sisi ndo tunaowahudumia waume zenu. Jamaa akasema toka pepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tulia nimwombe Mungu. Niende kwenye agenda. Popote pale ulipo, tulia nimwombe Mungu. Kama kuna kitu ninamshukuru Yesu, amenipa power, amenipa nguvu za Mungu. Na ukimpata yeye siku ya leo, atakupa power. Inawezekana ukilala usiku, kuna jamaa anakuja na kuingilia. Ukilala usiku, unaota huko kwenye makaburi. Ukilala usiku, unaota huko baharini. Ninatangaza siku ya leo, ukimpata Yesu Kristo, utalala kama mtoto mdogo. Sema amen. Tulia sasa nimwombe Mungu. Mungu uliye hai, ninakushukuru sana. Umenileta mahali hapa si kwa bahati mbaya. Liko kusudi lako jema, e Bwana. Wako watu mahali hapa wananisikiliza. Wengine wananisikiliza kwa mara ya mwisho. Wengine wamebakiza mwaka, wengine wamebakiza miezi, wengine wamebakiza wiki, wengine wamebakiza siku. Na siku ya leo Bwana umewapa nafasi wasikie neno la Mungu. Ninakushukuru kwa sababu hayuko mtu ambaye atapotea. Neema yako ipo kwa ajili yao na unawapenda upeo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninasema asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mkono wa Mungu uleta uzima kwa wanadamu, na siku ya leo ya Bwana unaleta uzima kwao. Na litukuzwe jina lako linalopita majina yote, linaloenda kufungua siku ya leo, linaloenda kuweka huru siku ya leo. Na kama vile ulivyoniweka huru, unaenda kuwaweka huru na wenzangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amina. Amen. Oye, acha kusuga basi, sema amina. Fungua kitabu cha Luka 13 mstari wa 8. Chapu kwa haraka. Ninaomba nisomewe na mtu. Kwa haraka sana, awe mwinjilisti. 13 mstari wa 8. Haraka sana. Nani anasoma?
Haleluya.
13 mstari wa 8 Luka. Haraka sana.
Amen. Biblia inasema akawajibu akawaambia, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi. Narudia, Luka 13 mstari wa 8. Akajibu akawaambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi.
Hujamaliza hapo. Hujamaliza. Ndio, endelea.
Taendelea mstari wa 9, anasema nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate.
Hiyo sauti watu hawasikii. Ongeza kaza afu ongeza.
Taanza mstari wa 8, anasema akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate.
Ukate. Sasa sikia, Yesu Kristo kila mtu amemwita kwa namna yake. Kila mtu amemwita kwa namna yake. Ukinitazama ninavyohubiri, unaweza kuona kuna utofauti na jinsi Edward anavyohubiri. Ukinitazama ninavyohubiri, unaweza ukacheki na mahubiri ya Mr. Makange ukakuta injili kama zinatofautiana, lakini kuna kitu kimoja ambacho tunafanana, ni upendo wa Mungu. Sema amen. Ni upendo wa Mungu. Sema amina. Mimi Yesu Kristo amenipa injili ya maonyo. Amenipa injili ya maonyo katika nyakati hizi ambazo ni za mwisho. Yesu yuko mlangoni kurudi. Anytime kamanda anakuja. Anytime Yesu Kristo anakuja. Na amenipa injili ya maonyo ili niuonye ulimwengu ya kwamba Yesu yuko mlangoni anakuja. Katika kisasi ambacho kimepotoka, katika kisasi ambacho maadili yamepotoka. Leo ukitazama ulimwengu unavyoenda, watu wanauana, watu wanatekana, watu utashangaa mama amemunguza mtoto wake mikono kisa ameiba mboga. Katika ulimwengu ambao umepinda, watu wanajiuza. Ukiingia kwenye madaladala unashangaa kina dada amevaa uchi. Nilishangaa siku moja nimeingia ofisini nikaonana na dada anaingia, ametoka nyumbani kwake amevaa blouse kasahau kuvaa sketi. Ninatisha, nashangaza. Yaani ametoka kwenye kioo, sijui anatumia kioo cha namna gani, anaenda ofisini akasahau kuvaa sketi, alitundika blouse. Ukiingia kwenye daladala unashangaa dada zetu maziwa yako nje kana kwamba tumewambia tunataka kunyonya. Nimekuja kutangaza nyakati za ufalme wa Mungu ni sasa, ni sasa, ni sasa. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Na injili ambayo nimepewa ni injili ya maonyo. Nimekuja kukuonya, nimekuja kukuonya. Na injili yetu inatembea na upendo wa Mungu, si kama upendo wa siku ya jana. Jana ilikuwa Valentine Day. Ninatangaza mwasisi wa upendo na mwenye upendo ni Mungu aliye hai. Yeye akikupenda leo hata kuacha, hanaga taraka. Yeye ni mpenzi wa kweli. Akikupenda leo hakuna siku utaitwa ex. Ninatangaza siku ya leo, Yesu ni mpenzi wa kweli. Akiingia kwenye maisha yako atakupenda forever, hawezi kukuacha. Yeye si kama ex wako ambaye alikwambia leo nakupenda, ninakuona kwenye glasi, lakini akikutazama sasa amekuacha, anasema sura kabagia. Yesu Kristo akiingia kwako, kama atakwambia sura kabagia, kama hatakutupa atakuacha. Anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ninatangaza hakuna nabii aliwahi sema maneno kama hayo, hakuna mtume aliwahi zungumza maneno kama hayo, lakini kamanda Manyota akazaliwa, akavaa mwili, akatembea kama sisi.
Njooni kwangu, akasema njooni kwangu. Hakuna kiongozi wa dini aliyesema njoo kwangu, maana hakuna kiongozi wa dini ambaye yeye ni Mwokozi. Ninatangaza Mwokozi ni Yesu Kristo peke yake. Akiingia kwenye maisha yako atatengeneza ujana wako. Hebu nitazame mimi, nilikuwa msela mmoja tu ambaye nimepinda, nimenyongorota, lakini Yesu Kristo alipokutana na mimi akabadilisha ujana wangu, akatengeneza ujana wangu. Leo hii namtangaza Yesu aliye hai. Yeye ni jibu moja la maswali yote. Watu wana maswali kipindi cha sasa, ana maswali kipindi cha sasa. Nimekuja kutangaza Yesu. Yesu ni jibu, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu. Ukimpata yeye umepata jibu la ndoa yako. Ukimpata yeye umepata jibu la maisha yako. Yeye hata kutupa, ahadi zake ni kweli na amina. Akiingia maishani mwako ni hakika hatakuacha, atatengeneza familia yako, atatengeneza ndoa yako. Come on, nani anasema amen? Asante mama, nimekusikia hapo. Rapa shekete. Ninashangaa ulimwengu wa sasa. Mimi huwa nashangaa, unakutana na mama mzuri, lakini unashangaa mama ameporomosha neno, unasema huyu ni mama uchwaro. Dhambi kazi yake moja, pamoja na kwamba nakupeleka jehanamu, kazi nyingine ya dhambi ni kukuaibisha. Na ndio maana unashangaa ni baba mzima anatembea na katoto kadogo. Jamani, si aibu hiyo? Yesu Kristo amenipa injili ya maonyo. Amenipa injili ya maonyo, na neno langu ambalo Mungu amenipa siku ya leo linaenda kwa kichwa mara hii tu. Sema mara hii tu.
Mara hii tu.
Hebu nisikilize vizuri. Kuna wengine wananisikiliza mahali hapa majira haya. Inawezekana usisikie tena injili. Unanielewa eh? Unanisikia my friend? Wako wengine mahali hapa tayari wameshasikia injili mara moja. Wako wengine tayari wameshasikia mara mbili, lakini wakakataa. Na Mungu akasema acha nimfuate leo mpaka sokoni na gari. Haijazoeleka kutembea na magari kuhubiri, lakini acha nitoke na gari nimpelekee habari njema, labda mtu huyu atabadilika, labda mtu huyu atabadilika. Ninatangaza, unaposikia sauti ya Bwana, unaposikia sauti ya Mungu, fanya mabadiliko, fanya mabadiliko, fanya mabadiliko. Na ukibadilisha mwelekeo wako, Mungu atabadilisha mwelekeo wake, atakufuata wewe, atakufuata wewe. Anasema njooni kwangu. Ukipiga hatua moja kwa Yesu, atapiga hatua zote kwako. I guarantee, ukimpata yeye umepata vyote, atabadilisha. Inawezekana walikuita changu doa, lakini ukimpata wewe, ukimpata huyu Yesu, walikuita changu doa, watakuita cha Yesu, watakuita cha Injili, watakuita cha Biblia, watakuita cha upendo. Ninatangaza yeye ambaye ni kweli na hakika, anabadilishaga, anatengenezaga, akiingiaga kwako hata kuacha hivi hivi. Yeye si kama ex wako aliyekwambiaga anakupenda, lakini leo hii anakutukana, hanaga talaka. Mfalme Yesu, yeye akiingiaga kwako atabadilisha ujana wako. Ninampenda sana Bwana Yesu. Mimi pamoja na kwamba ni mwinjilisti, lakini ni mwajiriwa. Sasa nilichaguliwa kwenda kuhubiri, kwenda kusimamia semina ya kikazi. Sawa? Wanaita training. Sasa nimeenda training, tulikuwa pale wasomi, walikuwa kwa wasomi wengi. Na mimi Yesu amenipa ka English ka yes na no kidogo. Ijapokuwa kajanyoka sana kama kawazungu, lakini kapo mwanangu. Sasa hiyo siku tumeenda hapo, kwa neema ya Mungu kila sehemu nikiendaga wananichaguaga kuwa mwenyekiti, na mimi ninapenda kuchaguliwa kwenye kuwa mwenyekiti kwa sababu moyoni mwangu nimebeba agenda, nimebeba agenda, nimebeba agenda. Katika kipindi cha sasa maandiko yanasema waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Ninachaguliwa kwa mwenyekiti na niliyepindua ulimwengu nimefika na hapo, na popote nitakapofika, maandiko yanasema popote pale ambapo Yesu alifika alitenda mema, na tuliompata Yesu popote tutakapofika yatasikika mema. Yakiwako magonjwa yatakimbia, yakiwako mapepo yataachia watu. Ninatangaza walioingizwa katika magereza mauti, ukimpata Yesu ni yeye pekee ana uwezo wa kuvunja magereza akakutoa kwenye mauti akakuingiza kwenye uzima. Ni yeye pekee, ni jibu moja la maswali yote. Sema amen. Oh my God. Sasa tumefika pale, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti kama kawaida, mambo yote naendesha kiintelijensia. Sikutaka ajue kama mtumishi mwanzo, lakini nikatreat vizuri. Tumeendelea nawakilisha makaratasi na nini, kuandika majina, kuhakikisha vipindi vinaenda kwa wakati. Mwishoni sasa wamekwisha kuniamini, Nikasema sasa siku ya leo wote kaa chini. Sikia, tayari hapo nina power, unanielewa eh? Tuliompata Yesu tuna power, sema power. Power. Woo. Power. Woo. Hallelujah. Jamaa mmoja akasikiaga watu wainjilisti wakisimama wanasema wachawi wote viroboto, kunguni, mende, na jamaa akaenda akaiga eti. Akaenda akaiga. Wewe usijaribu kuiga njia ambayo amepita Wanaisraeli, hauwezi kukatisha, utazamishwa. Naye akafika sehemu akasema wachawi wote, wachawi wote kunguni, viroboto, mende. Wachawi wakamfuata akasema, hey, ulikuwa unasemaje? Ulisemaje? Wakamchana kuanzia hapa, wakachana mpaka hapa, alafu wakamchana kuanzia hapa mpaka hapa, alafu akaanza kutabasamu. Ni aibu. Usijaribu kuiga vitu, mpate Yesu kwenye maisha yako. Nikaingia kwenye hiyo training, nikaambia wote kaa chini, ninataka kusema na wewe. Nikasema Roho Mtakatifu, nipe punching gospel, nipe punching gospel. Na nikaitwanga injili ya Yesu Kristo. Unajua kazi moja ya mwinjilisti ni kukuchukua na kukuning'iniza kwenye jehanamu ya moto. Alafu nakwambia chagua, nikuachie ama unamtaka Yesu, nikuachie unamtaka Yesu. Nikatwanga injili ya namna hiyo. Ni injili ya Yohana, ni injili ya Yohana hiyo. Jamaa likasema, tazama shina, wewe ni shina na tayari shoka limeweka kwenye shina. Je, nikate nisikate? Nikawatwanga injili ya Yesu Kristo. Nikasema nani anamtaka Yesu? Makamanda wote wakanyosha mikono juu, wakasema tunamtaka huyo kamanda, kama anabadilishaga maisha ya watu na sisi tumepinda, tunamtaka Yesu aliye hai. Sema amen. Nikawatwanga sala ya toba nikamaliza. Nilipokuwa ninatoka akanifuata jamaa mmoja, yani ni handsome mwanaume, my friend, yani ni mwanaume. Ndio maana nataka niseme na mama zangu, baba zangu mlioko mahali hapa. Yaani yule jamaa alikuwa ni mwanaume, my friend, mwanaume kabisa, amevaa na suruali. Akaniambia mtumishi wa Mungu. Sasa mimi sio mtu ambaye anatangaza siri za watu, sawa eh? Akaniambia mtumishi wa Mungu, nimegusa sana na injili unayoihubiri. Akasema mimi hapa ni shoga. Woo! Unajua sifa moja ya mwinjilisti. Yaani mwinjilisti hatofautiani sana na wanajeshi. Na ndio maana mimi nikajitambulisha, naitwa Evangelist Shadrack Sanga, kamanda wa kikosi cha Sema amina. Tumebeba ujasiri. Yaani moyoni nikashtuka tu pa, kumbe sio mwanaume ila amevaa suruali. Jamaa akaniambia mimi ni shoga. Nikamwambia he? Akaniambia hapo unavyoniona sipendi kuwa shoga. Akaniambia sipendi kuwa shoga. Hivi mazingira mazungumzo unayosema na wewe, mama yangu hata ajui mpaka leo kwamba mimi ni shoga. Can you imagine? Jamaa na miaka 28, miaka 28 ni shoga. Naja mama yake ajui kwamba ni shoga. Na ndio maana I want to give the word of warning to you. Ninataka nikupe neno la onyo kwako mama. Yaani mama mwenyewe unadanga. Yaani ni mama na unadanga, nani ataombea watoto wako? Nani ataombea familia yako? Mama ni mlinzi wa roho na mwili wa mtoto. Fikiria, mama ajui kwamba mtoto wake anafanyaje jamani? Ni shoga. Yaani ni shoga. Moja ya kazi ya dhambi, pamoja na kwamba itakupeleka jehanamu, lakini inakuaibisha, inakuaibisha, inakuaibisha. Wanakuona nje mwanaume, lakini kumbe ndani naona mwanaume, naona mwanaume.
Nimekunjua ndio. Kwa hiyo nitaweka stendi sehemu nzuri.
Baba mmoja akaaga nyumbani, sikia, akaaga nyumbani, ninaenda kwenye msiba, lakini kumbe na kanyumba kadogo.
Seti sehemu nzuri.
Anaenda kwenye msiba, familia akasema tangulia tutakuja, na akatangulia, kumbe na kadada anakanamlasia macho.
Yaani mimi nikishaweka inakaa vizuri.
Sisi kwetu ni Mbeya.
Nikishakaa tu naachana nayo hapo.
Akaenda gesti,
Nitaiseti vizuri.
familia yake wanafikiri atakuja msibani, wanafika msibani hamna mtu. Jamaa akaingia gesti na kale kabinti, na alifikiri ni kabinti jamani.
Utakiwa nawe kaangalia isishuke kwenye range. Kwa hiyo nimeweka
Mpate Yesu kwenye maisha yako. Sio kila mtu unayemwona ni mtu.
hapo umeziba.
Hitaji la kwanza kwenye maisha ya mwanadamu sio mtu. Hitaji la mtu sio mtu. Hitaji la mtu ni Mungu aliye hai. Mpate Yesu kwenye maisha yako, atafungua macho yako, utajua ni nani aliye mbele yangu, utajua ni yupi aliye mbele yangu. Na Yesu aliye hai atabadilisha macho yako, atatengeneza macho yako, atakupa kuona katika roho. Sio kila mtu unayemwona ni mtu.
Zunguke na mfuata. Sawa?
Alifikiri yule ni binti kama kimada mtu, akajichomeka.
Akaingia gesti. Alipoingia gesti na yule binti akamvaa. Jamaa amevua nguo tu, amevua nguo tu. Yule binti akatoa meno akamvaa, akamnyonya damu yote, akamwacha chini ameanguka. Akafungua mlango akachoropoka, afu mlango ukajiloki kwa ndani. Ile gesti siku ya kwanza anacheki hamna mtu, siku ya pili hamna mtu, siku ya tatu akashangaa chumba kimoja mtu atoki na kinatoa harufu. Oho, wajinga ndio, wajinga ndio. Ndio maana nakushangaa kaka yangu, ndio maana nakushangaa dada yangu, na ndio maana kizazi cha sasa kimezidisha kwenye dhambi, na ndio maana uovu umezidi. Maana unashangaa ni kabinti kadogo ni kanazini balaa. Kuna watu wanazini. Hey. Tanzania wanazini. Ni kabinti kadogo kakiingia kwenye geto la kijana kanalala siku tatu akatoki, kana kamia. Jamaa siku ya tatu chumba kinanuka, wakaja kuvunja, wakakuta ni jamaa liko mule ndani limenyonywa damu yote na limekauka. Moja ya kazi ya dhambi ni kukuaibisha. Ni baba mzuri, wakikutazama wanakuona ni waheshima, lakini umeaibika, umeaibika, umeaibika. Ukimpata Yesu ataiondoa aibu yako, ataiondoa aibu yako. Yeye haoni kijaa juu ya harufu yako, atakupenda kama jinsi ulivyo, hawezi kukuacha. Yesu ni Yesu, ni Yesu wa upendo. Akikupenda anakupenda siku zote, na upendo wa Yesu si kukupenda na kukuacha. Akikupenda na kutunza, akikupenda na kulisha, akikupenda kuachi, akikupenda na kulisha na kutunza, anakupenda forever, hawezi kukuacha. Sema amen, sema amen. Nikamtwanga sala ya toba yule jamaa, yule shoga, nikasema sema ee Yesu, nikasema ee Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, ninakataa ushoga, ninakataa ushoga kwa jina la Yesu. Tani kutangazia kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Ni kweli ulikuwaga shoga, na najua hakika, ninajua hakika ni kweli ni shoga, lakini upendi ushoga. Asili yako sio ushoga, asili yako ni Mungu. Sema amen. Na ukitaka ujue,
Anakuja huku.
haleluya, na ukitaka uelewe kwamba asili yako mwanadamu sio dhambi, asili yako sio shetani, sio maneno la Mungu. Jehanamu iliandaliwa si kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Na ndio maana nenda kitambaa cheupe pale, utakutana na mabinti wanajiuza. Nenda pale, sema machangu doa. My friend, utajikuta Kisutu au Muhimbili. Ni kweli ni machangu doa, lakini ukafika changu doa, my friend, ndio utaelewa power ya wadada. Watakukamata kutwange, ni balaa. Au kama sio, nenda hapo Tip Top, kuna baa nyingi. Afu pita pale, utakutana na jamaa wamepepesuka, ni wanaenda namna hii, ni walevi. Afu sema walevi, my friend, utatwangwa chupa, utajikuta Kisutu. Oh my God, sema amen. Asili yako sio dhambi, asili yako sio uovu, asili yako ni kweli ya Mungu, na kweli ya Mungu ndio inayokuweka huru. Na ukimpata Mungu aliye hai, Mungu atakupata wewe. Anasema piga hatua kwangu, nitapiga hatua kwako. Yeye anakupenda, anawapenda wana wapotevu, anakupenda. Ni kweli umepotea, lakini anakupenda. Sema amen, sema amina, sema amina. Aliingia kwenye maisha yangu, akabadilisha ujana wangu. Sikia neno la Mungu. Yesu anasema mara hii tu. Sema mara hii tu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena mama yangu. Vijana wenzangu, sema mara hii tu. Yesu anasema mara hii tu. Amekusikilizisha mara kwanza umekataa, lakini anasema mara hii tu. Ukibadilika mara hii tu, Yesu ataingia kwenye maisha yako. Ukisema mara hii tu, leo ninabadilika, ninaachana na uovu, ninakufuata Yesu, Yesu ataingia kwako. Ukisema mara hii tu, hawezi kukuacha. Sema amen. Anasema mara hii tu, badilisha mwelekeo wako, nifuate mimi, nitatengeneza ndoa yako, nitatengeneza maisha yako. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Waliompata Yesu wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sio watoto wa paroko, sio watoto wa wachungaji, sio watoto wa nabii, bali watoto wa Mungu. Na ukiwa mtoto wa Mungu, you have all the rights of God, una haki zote za Mungu. Sema amen. Moja ya kazi ambayo Yesu amenituma kuja kuahirisha mauti iliyopangwa kwako. Majira haya watu wengi wamewekwa kwenye magereza ya mauti. Niulize, nimekutana na watu Wamewekwa kwenye magereza ya mauti. Wamewekwa kwenye magereza ya mauti. Wengine wakilala usiku wanaota wako kwenye majeneza, wengine wanaingiliwa, wengine wanapaa usiku. Yaani unamtazama mtu mchana, lakini usiku anapaa. Na si kwamba anapenda, sio kitu pendwa kwake, lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kuongezeka dhambi, Yesu aliye hai amenipa neno la maonyo kwako. Unanisikiliza, kuna mwingine ananisikiliza hapa, hautasikia tena. Ukikataa leo hautasikia tena, hautasikia tena. Hili ndio neno langu la maonyo kwako. Yesu abadilishe maisha yako. Yesu atengeneze familia yako. Yesu atengeneze maisha yako, na akiingia kwako, it is a guarantee, atatengeneza maisha yako. It is a guarantee, hatakuacha, hatakutupa. Anasema sitakuacha.
Yes.
Anasema sitakuacha, sitakutupa. Sema amen. Sema amina. Sitakuacha, sitakutupa. Na anasema yoyote ajaye kwangu, yoyote ajaye kwangu, I will under no circumstance refuse him. Hakuna namna nitamwacha. Sema amen, amen. Hallelujah. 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 Ukitaka rafiki wa kweli ni Yesu pekee, ni Yesu pekee. Marafiki wengine wanapotosha. Angalia, kuna dada mmoja alikuwa na rafiki, alikuwa na rafiki, na ikafika kipindi alihubiriwa Injili. Sikia, alitwangwa Injili, akasikia mara kwanza akakataa, akasikia mara pili akakataa. Ikafika majira akaanza kuumwa, akaanza kutokwa na damu. Nibadilishe mic. Haleluya, haleluya. Waliochoka wasiseme amina, ambao hawajachoka waseme amen. Ambao hawajachoka waseme amen. Yaani injili ya Yesu Kristo haina, yani si kwamba kila mtu ataikubali. Unanielewa eh? Kwa sababu ni upanga unaokata pande mbili. Kwa sababu ninavyotwanga injili hapa kuna sehemu vitu vinaanguka tayari. Sasa unafikiri atasema amina, atasema saa ngapi sasa? Saa ngapi sasa? Yesu anakuita siku ya leo. Yesu anakuita siku ya leo. Yule dada aliambiwa injili alikataa. Aliambiwa mara kwanza akakataa, na alikuwa na shosti. Ikafika kipindi akaanza kuumwa, akaanza kutokwa na damu. Haleluya, haleluya. Napoenda kumaliza sasa, kama nipatie mic. Ninapoenda kumaliza sasa. Oh my God. Haleluya, haleluya. Ninapoenda kumaliza, sikia neno la mwisho, nifunga kazi. Nifunga kazi. Ninapoenda kumaliza sasa, ninaomba nisikilize. Haleluya. Yes, I can hear it. Ninapoenda kumaliza, huyu dada alisikia habari za Yesu, akasikia mara ya kwanza akakataa, akasikiliza mara ya pili akasikia mara ya pili akakataa, akasikia mara ya tatu akakataa. Ikafika kipindi akaanza kutokwa na damu, na damu hazikatiki, inatoka tu, inatoka tu. Akaenda kupata ushauri kwa rafiki yake shosti. Yaani kwa kawaida kila mtu ana rafiki yake ambaye kipindi cha taabu atamfuata, na kwa sababu umejaza marafiki wasio kweli, watakushauri sivyo kweli. Akaenda kwa ushauri wa rafiki, rafiki akamwambia nenda kwa mtaalamu, umerogwa. Na natangaza siku ya leo, hakuna mganga wa kienyeji ambaye ni OG ambaye atakwambia shida zako na kwamba atatatua. Atakwambia umerogwa na mama yako, umerogwa na baba yako, umerogwa na mjomba wako, na atatui shida yako. Ataishia kusema umerogwa. Dada akaenda kwa rafiki yake akamwambia nenda kwa mtaalamu, umerogwa. Na akaenda kwa mtaalamu, mtaalamu akamwambia hii shida umerogwa na mjomba wako, umerogwa na babu yako, na hivyo hauwezi kuwa salama, lakini itakuhangaikia hangaikia tu. Na akamchanja chale. Na hakuna mganga wa kienyeji OG asiyechanja chale. Waganga wa kienyeji wote huwa wanachanjaga chale, na akichanja chale anakuunganisha na madhabahu ya kuzimu. Na ndio maana angalia wewe ambaye umechanja chale, angalia ni ndoto gani unaota usiku.
Angalia vitu gani unaota usiku. Yule mwanamke akahangaika kwa matabibu wengi, akahangaika kwa kila namna, akapoteza mali zake zote, akapoteza mali zake zote, lakini hakupata msaada, hakupata msaada. Na mimi nakutangazia siku ya leo, nyakati zako za taabu, utamkimbilia nani? Yesu tayari amesema na wewe, Yesu tayari amekuletea neno. Utasema na nani wakati wa mateso yako? Utamkimbilia nani? Lakini sisi kwetu sisi Mungu ni kimbilio na nguvu na msaada uonekanao tele wakati wa mateso, wakati wa mateso, wakati wa mateso. Tutamkimbilia Mungu aliye hai. Atabadilisha maisha yetu, atatengeneza ujana wetu, atatuondoa kwenye kipindi cha mateso, atatupa na furaha. Sema amen. Fumba macho yako mbele za Mungu. Kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na mimi. Fumba macho yako popote pale ulipo, fumba macho yako. Mimi si mtu tu ambaye naleta talalila. Yesu amenituma. I have the agenda. Nina agenda ya Mungu. Siwezi nikafika nianze kupiga makelele tu kama mwenda wazimu. Nimetumwa na Mungu aliye hai kwa ajili yako. Na neno la leo limekuja kwako. Linasema mara hii tu. Yesu anasema mara hii tu. Ni kweli jana umekataa, ni kweli juzi ulitukana injili na ukatukana wahubiri, lakini anasema mara hii tu. Fumba macho yako mbele za Bwana. Horapashekete. Nilikuwa nahubiri pale Mwenge na alikuwa kwa baba mmoja na tukawa tunahubiri injili. Nikasema kuna wengine hapa siku zao zimeisha, majira yao yameisha, wanasikia neno la Mungu kwa mara ya mwisho. Yule baba alisikiliza. Kuna watu wana neema. Yule baba alipoita watu kuokoka, walipita watu 18 mbele kuokoka. Na yule baba akawepo kwenye mstari. Nikasema mnamhitaji Yesu, wote akakubali. Yule baba akana ning'ang'aniza, anasema naomba niombee haraka, mimi ninataka maombi, mimi ninataka maombi. Na mimi napendaga mambo kama hayo. Yaani ukiniambia vitu kama hivyo, my friend, network ni kama yani inaacha vitu vingine vyote na kutaka wewe, na kutaka wewe. Nikampiga maombi pale pale pale, Mungu akatembea, mapepo yakatoka, majini yakatoka, wagonjwa wakapona. Na yule mzee tena yupo kwenye clip zangu, yule mzee ni baba makamu ya wakati. Alipookoka majira haya akaondoka na furaha, akaondoka kwa amani. Mimi nikamaliza injili. Wiki ya pili sikuenda, wiki ya tatu nikaenda. Nilipofika tu pale nikapokelewa na maneno na watu walioko mahali pale, wakasema mchungaji, mchungaji. Nikasema niambieni, mko sawa? Wakasema tuko sawa, lakini tuna furaha na huzuni. Nikasema hebu niambieni ni kuna nini? Wakaniambia yule baba yule. Nikasema yupi huyo? Wakasema yule, wakanielezea vizuri. Ndipo nikakumbuka. Nikasema kuna nini? Wakasema amekata moto wiki iliyopita. Umemaliza injili, amejitakasa, akakata moto akaondoka. Kuna watu wana neema kwenye hii dunia. Ninapoitwanga injili ya Yesu Kristo, sibahatishi, sibahatishi. Yesu anasema na wewe, Yesu anazungumza na wewe katika nyakati hizi. Maisha ya mwanadamu ni kama maua, ni kama hewa, inaenda inapotea. Ni kweli ua zuri, kila mtu atatamani alishike alinalo nyumbani, lakini litanyauka, litapotea. Na ndio maana nyakati zako za injili za kupokea ni sasa. Ukikataa leo, inawezekana usipokee tena. Fumba macho yako, nataka nimwombe Mungu. Mungu uliye hai, wewe ni Mungu, hayupo Mungu mwingine wa kulinganishwa na wewe. Unasimama juu ya falme zote, unasimama juu ya milki zote, hayupo mwenye mamlaka kama wewe. Kila nikitafakari upendo wako ninashindwa kueleza. Kila nikitafakari nguvu zako ninashindwa kueleza. Upendo wako ni wa ajabu, mamlaka yako ni ajabu, jinsi ulivyotupenda, jinsi ulivyotuita. Wengine tulikuwa baya sana, wengine tulitangaziwa kufa, lakini Mungu uliye hai ukatupenda, ukatupa na uzima, ukatupa na amani. Leo hii Bwana ukatupa na ziada kwamba tukuhubiri wewe. Ni majira sasa. Yuko mama hapa ni mhubiri ajaye, yuko kijana mahali hapa ni mwinjilisti ajaye, yuko baba mahali hapa ni baba mzuri wa kifamilia ambaye atalea watoto vizuri baadaye. Mungu mtakatifu, asiwepo kupotea. Na yuko mwingine mahali hapa Bwana, tayari siku zake zimeisha, hana nyakati zingine, majira yake ni haya ya kupokea, ni haya. E Mungu, ninakuita, asiwepo wa kupotea. Ninaliitia jina lako linalopita majina yote, linapita majina ya mapepo, linapita majina ya majini, linapita majina ya vibwengo, linapita majina ya nguvu zote za giza. Likitwaja Tajwa hilo, vibwengo vyote ni chini. Likitajwa hilo, majini yote yanakimbia. Ninakuita sasa mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, kwa jina la Yesu. Ukiwa umefumba macho yako namna hiyo hiyo, oh my God, Mungu amesema na wewe, na mimi nafsi yako sitadaiwa, sitadaiwa, sitadaiwa. Ikiwa nasema ninamtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninamkataa shetani na mipango yake yote. Nyosha mkono wako juu. Asante, asante, nyosha vizuri. Ninaona mikono, asante kule, nyosha vizuri, asante pale. Oh, mpo wengi, nyosha vizuri. My God, Jesus is calling you. Nyosha vizuri, asante pale, asante kijana pale. Nani anasema ndio kwa Yesu leo? Huyu hapa mama mwingine. Nani anasema ndio kwa Yesu? Popote pale, within the sound of my voice, God is calling you. Mungu anakuita siku ya leo. Yesu anakuita siku ya leo. Popote pale ulipo, nyosha mkono wako. Sijaja kwa bahati mbaya, na kwa hii injili ndio ambao utahukumiwa. Hautahukumiwa kwa injili nyingine, lakini kwa injili hii, kwa sababu ulikataa. Na hukumu namba moja ndio umemkataa mwana wa Mungu aliye uzima kwao, aliye baraka kwao. Nyosha mkono wako juu sasa. Asante, asante, asante. Nyosha vizuri, nyosha vizuri. Nani anasema ndio kwa Yesu? Yesu aseme ndio kwake. Yesu atakuwa uzima kwako kijana. Yesu atakuwa uzima kwako mama. Yesu atakuwa uzima kwako baba yangu. Nani anasema ndio kwa Yesu leo? Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mauti haitakupata. Hakuna mchawi awezaye kukuloga ukimpata Yesu. Ukimpata yeye umepata vyote kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu mbele za Mungu. Anasema ndio kwa Mungu, nyosha mkono wako. Asante, asante. Ninaomba sasa, ukiwa umetulia hapo hapo ulipo, endelea kunyoosha tu mkono wako juu. Ninajua wako wengi wamenyosha mikono yao, wengine wako nyumbani. Injili ilikuwa inahubiriwa hapo hapo eneo fulani la Tip Top kwa nyuma, alikuwako dada wa dini nyingine. Na moja ya kitu ambacho natangaza leo, Yesu habagui dini, habagui kabila. Yeye ni wa kabila zote, yeye ni wa dini zote. Akikupata wewe, haijalishi kabila lako ni baya namna gani. Mimi kabila langu ni Mkinga, Wakinga kwa asili yetu ni wachawi. Ukinichezea leo, kesho uamki. Lakini leo Yesu ameniokoa, amenitengeneza, eti natangaza na injili. My friend, my friend, Yesu anakuita. Yule dada aliposikia injili alikuwa anatokwa na damu hapo hapo hapo. Linaitwaje ile neno binti? Hapo nyuma Tip Top. Inaitwaje? Tip Top kwa nyuma hivi, huku nyuma kuna mashine mashine hivi. Na kuna kisoko, kuna kihospitali kidogo. Yule dada akasikia injili na alikataa. Alikuwa anatukana wainjilisti, anasema injilisti ni wapigaji, wanataka hela. My friend, mimi nina hela, nitamani nigawe. Njoo kwangu nikugawie hela. Na ndio maana injili yetu hujaona kikapu cha sadaka. Yaani kwa kifupi, sisi ndio tumekuletea sadaka, tumekuletea sadaka, tumekuletea sadaka, tumekuletea sadaka. Na injili ya Yesu Kristo hainaga vikapu. Ninatangaza leo, kama unataka kumfurahisha Mungu na kama unataka kumfurahisha mtumishi wa Mungu, mpate Yesu kwenye maisha yako, abadilishe maisha yako. Yule dada akawa anatukana matusi ndani, lakini akasema kwa daktari nimeenda imeshindikana, nimeenda kwa mganga imeshindikana. Aliendaga na kwa shehe mmoja mtoa majini ikashindikana. Akasema hebu acha nijaribu, kwa sababu nimesikia Yesu alimponya yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Acha nijaribu, na mimi ni miaka 7 tu, huenda akaweza. Akashika mkono wake tumboni. My friend, power ikapigwa pale. Dada akaenda chini akiwa nyumbani kwake, sio kwenye mkutano kama hapa. Akaenda chini namna hii. Alipoenda chini, ghafla akajikuta amejitokeza eneo la giza sana. Huu ni ushuhuda wa kinywa chake. Amejitokeza eneo la giza sana. Akashangaa, sauti inamwita. Sasa sitataja jina lake. Ei, njoo. Ei, njoo. Ei, njoo. Dada akatoka kwa spidi kutoka gizani. Ghafla akaingia kwenye mwili wake. Akashtuka yuko chini. Akajiangalia, na maandiko anasema yule mwanamke, Biblia inasema kwamba baada ya kuponywa na Yesu akajicheki, akagundua kwamba msiba wake umeondoka. Na hii ndiyo ishara ya Yesu Kristo kukuponya. Mtu wa kwanza kushuhudia muujiza wako ni wewe mwenyewe. Unashuhudia ya kwamba Yesu amekuponya. Yule dada akagundua msiba wake umeondoka, akashangaa damu imekauka na mwili umekaa sawa. My friend, alichokifanya ni nini? Alipiga hatua, alitoka nje. Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anaweka huru. Nataka kusema nini? Yesu habagui kabila, habagui dini, habagui rangi, anapenda wote, anabadilisha wote. Sema amen. Tulia sasa nikuombee. Wewe ulikuwa umenyosha mkono wako. Endelea kunyosha hivyo hivyo. Nyosha pale.
Tulia, nataka nikuombee sasa. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Wengine Bwana ananisikiliza kutoka mbali na naijua nguvu yako Mfalme. It is a gospel power. Injili ya Mungu, injili ya Yesu Kristo ni uweza wa Mungu. Injili yako Bwana ni uweza wako, ni uweza wako. Wako wengine mahali hapa Bwana wametangaziwa mauti, wametangaziwa mabaya, na siku ya leo wanapokea, na siku ya leo wanapokea. Ninakuita sasa Bwana Yesu, ninaita neema yako kwa ajili yao. Wengine wamefungwa na majini, wengine wamefungwa na mapepo. I have come, nimekuja, nimekuja, nimekuja na wewe Bwana, na wewe Bwana, na popote ulipofika ulitenda mwema, ulitenda mema, ulitenda mema, ukafungua waliofungwa, ukatengeneza waliopinda, ukatengeneza vijana, ukahuisha maisha yao, ukahuisha maisha yao. Oh, ninakuita Bwana sasa kwa ajili yao, maana ulidhihirishwa ili usivunje kazi za shetani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na mimi, anasema nikubariki. Wewe uliyenyosha mkono, nataka nikubariki. Njoo, njoo, nataka nikubariki. Njoo. Yes, njoo, njoo, njoo naye. Nataka nimwombee maombi ya baraka. Kama kuteswa umeteswa muda mrefu, inatosha. Na I guarantee kuanzia siku ya leo hakuna njozi mbaya, hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna nguvu za giza. Ninatangaza kuanzia siku ya leo, ukipita njiani mapepo yatakuwa na kusalimu amri, yatakuwa na kusalimu amri, maana umempata Yesu, umepata uzima, umempata Yesu, umepata furaha, umempata Yesu, umepata vyote. Naomba mniletee. Yes. Oh, kijana mzuri sana. Niletee mama yangu pale. Nataka nikubariki mama. Nataka nikubariki maisha yako yote. Uishi maisha ya baraka na maisha ya amani. Njoo. Njoo. Nataka nikubariki leo, nataka nibariki watu. Ndicho kitu ambacho nakisikia moyoni mwangu sasa. Kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na mimi. Anasema nikubariki. Njoo mama yangu. Ninapoona kina mama wazuri wanakuja, ninambariki Mungu aliye hai. Njoo mama. Nani mwingine? Njoo. Niteni mama yangu huyo, nataka nimbariki. I want to bless you. Nataka nikubariki. Mimi si mtu atalalila. Na natangaza kama una majini, kama una mapepo, haulali usiku. I have the power of God. Nina nguvu ya Mungu. Mungu amenipa nguvu na Mungu aliyuko mahali hapa. Alisema, natazama niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari, na alichokisema ndicho anachotimiza. Majira hapa nimesimama kama kamanda wa Mungu, na Mungu yuko pamoja na mimi mahali hapa. Yuko tayari kufungua, yuko tayari kuweka huru. Unasema ninamtaka Yesu, majira nataka baraka kimungu. I want to bless you. Ninataka nikubariki. Njoo mahali hapa dada. Sogea, sogea. Sogea, sogea. Nataka nikubariki sasa. Sitaki niondoke mahali hapa. Yaani nimekukuta ukilala usiku unanyolewa nywele. Ninaondoka unanyolewa usiku, bado unanyolewa nywele. Ah, hii sitaki. Nimekukuta usiku. Yaani leo nimekukuta nyakati zako za usiku wanakukaba. Unalala taa imewaka usiku kucha. Umejaribu kuweka Biblia kwenye shingo. Makamanda akifika anatoa Biblia wanayo shingo. Sasa nimemleta Yesu. Nimemleta Yesu. Yuko hapa kwa ajili yako. From today, kuanzia siku ya leo, ni mwisho wa mateso yako, ni mwisho wa shida yako, ni mwisho wa mateso yako kwa jina la Yesu. Na kupitia wewe Mungu ataokoa familia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kuna wengine watapata hukumu mbele za Mungu si kwa sababu alitenda dhambi, lakini kwa sababu alimkataa Yesu, na kwa kumkataa kwao na familia zao zikamkataa Mungu. Mimi niliokoka, mwinjilisti wangu wa kwanza ni mama yangu. Fikiria, mama singeokoka, ningekuwa kibaka. Nimetoka tunduni, nimeacha ndugu zangu wengine ni vibaka tu, wengine tayari wameshauawa, wengine ni majambazi. Kama waamini, njoo nitakuonyesha picha zangu kabla sijaokoka, ndio ungeelewa wapi nilikuwa naelekea. Lakini Yesu amebadilisha maisha yangu. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, fumba macho yako mbele za Mungu. Na wewe uliyeko mbali, uko nyumbani kwako, kitu kimoja ambacho imani inafanya, inakata umbali. There is power. Kuna nguvu ya Mungu. Ninaomba sasa unifuatishe sala hii. My God. Oh, ameongezeka mama hapa. Nani mwingine anaongezeka? Ninaona watu wanaongezeka. Ongezeka, ongezeka. Ongezeka, ongezeka. Yesu anakuita. Ukikataa ni hasara yako kwa jina la Yesu. Nifuatishe sala hii sasa. Na wewe uliyeko nyumbani na mwingine ambaye uko online, nani alikuwa anachukua video hapa? Yes, wewe ambaye uko online, Mungu analo kusudi kwako na atabadilisha maisha yako, atatengeneza maisha yako. There is power. Kuna nguvu ya Mungu, atabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Nifuatishe sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, Ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukubali Yesu ili uniongoze na uniokoe na utengeneze maisha yangu, nibaki salama katika maisha yangu, na kwa kukupokea wewe ninakuwa salama mbali na giza. Familia yangu italindwa na wewe, ndoa yangu italindwa na wewe, wazazi wangu watalindwa na wewe, nitabaki salama. Nimekupata wewe, nimepata uzima milele. Asante Bwana Yesu kwa kunipa uzima wa milele. Ninakupokea.